Mama ukinipenda takupenda, lakini ni ahidi utabaki na mimi au utaniacha mama. Tena moyo usiupe vidonda, utanifanya nifa.
Kwa majina naitwa Dick Zompa, ni msanii wa Singeli kutoka Morogoro. Nawakilisha kundi la Chakabovu.
On the beats.
Kidogo wa Singeli katika Morogoro hii umemove, tuseme umekuwa. Ina maana kwa sasa hivi msanii kama hautozidisha spidi au hautokuwa care, lazima kidogo utafunikwa na msanii ambaye hata kama kidogo atakuwa anachipukia katika mziki. Kwa hiyo msanii mkubwa usijikute leo umepiga bakora mbili tatu, umetulia, umekwama, utafeli. Kwa sababu mziki kama mziki, kila siku wasanii wanazidi kujitokeza. Nilianza mziki wa Singeli na staili ya mwendokasi, namaanisha kwamba staili ya Singeli michano. Nilifanya baadhi ya ngoma kama nne tano hivi za Singeli michano, ila baadaye nikaja nikabadilisha staili kutokana kwamba Morogoro na Singeli michano nikaona ni tofauti, kwa sababu Morogoro mziki wa Singeli michano hauna mashabiki wengi kama mziki wa Laza. Nikabadilisha staili nikaingia kwenye mziki wa Laza. Baada ya kuingia kwenye mziki wa Laza nikafanya ngoma kama tatu hivi za utambulisho, yani kuingia kwenye game la Laza.
Ona mama umebadilika mpaka mimi nakushangaa, na unasifika kila kona ya mtaa, yani ni malaya dada changu doa, na huku ulipo nachosha nitia doa.
Nikafanya chozi langu, nikafanya nile mitihani mingi. Nashukuru Mungu mashabiki walizipokea ngoma. Baada ya kufanya ngoma hizo kupokelewa, nikaendelea kumove na nyimbo zangu kadhaa. Baadaye nikaja nikatoa Kimwana, nikatoa Asu, nikatoa Naumwa.
Ona mama umebadilika mpaka mimi nakushangaa, na unasifika kila kona ya mtaa, yani ni malaya dada changu doa, na huku ulipo nachosha nitia doa.
Nashukuru Mungu mpaka leo mashabiki wapo wengi na wanazikubali ngoma zangu.
Kosa kwangu anayepanga Mungu Baba, kosa kwangu anayepanga Mungu, hata kipato changu anayepanga Mungu Baba, hata kipato changu anayepanga Mungu Baba, na fungu langu anayetoa Mungu Baba, fungu langu anayetoa Mungu Baba. So binadamu hata kidogo anayezikwa chini ya udongo, wajapunguzeni fitina na nyingi zenu choko choko. So binadamu hata kidogo anayezikwa chini ya udongo, wajapunguzeni fitina na nyingi zenu choko choko. Tazama sometime napataga hasira, ninatafuta sipati, ni jasho timtim kushinda bila kula, kwenye kutafuta riziki, majungu kemkem kila kona umbea, mixa kuloga nsifaiti, mpaka msela niliishi naye fea, ananiombea mikosi.
Kuhusu masuala ya hii ngoma nilirekodi 2021, na maana mwaka jana, mwaka ulioisha. Hii ngoma nilirekodi kutokana na uhalisia uliopo katika maisha. Yaani binadamu wengi sasa hivi yani hawana utu ule ambao tumeuzoea sisi tunafanyia wema.
Tazama sometime napataga hasira, ninatafuta sipati, ni jasho timtim kushinda bila kula, kwenye kutafuta riziki, majungu kemkem kila kona umbea, mixa kuloga nsifaiti, mpaka msela niliishi naye fea, ananiombea mikosi.
Wengi wamezoea sasa hivi yani kuanika sare zao, yani kila mtu anajikuta yeye ndio uganga. Kwa hiyo katika maisha haitakiwi kitu kama hicho. Ndio maana mimi nikaamua kuitoa inaitwa binadamu wachache, na sio mimi tu yalonikuta mimi, baadhi ya watu wengine nao wapo waliokuwa. Yale mashindano yalikuwa kweli mazito, na uzito ule ikanibidi tu yani nifanye kitu ambacho naendana na uwezo wangu, kutokana kwamba mimi nina nyimbo na sikuanza kurekodi jana wala leo, na yule niloshindana naye naye ana nyimbo hajaanza kurekodi jana wala leo. Kwa hiyo jaji akatumia uzoefu wake, na kila mtu alopanda pale akatumia uzoefu wake. Kila mtu ameimba nyimbo zake ambazo anaziimba vichwani, na mimi niliimba nyimbo zangu ambazo naziimba vichwani. Baadhi ya nyimbo nilizoziimba pale, nyingine kweli nilizirekodi, na nyingine baadhi ya nyimbo ambazo ni mpya sikuzirekodi, na nyingine za zamani. Yaani ina maana kila mtu alitumia mbinu zake. Ina maana hata unapoenda vitani, kama huna kisu inabidi pembeni uwe na bastola, kama huna bastola uwe na bomu. Kwa hiyo ina maana kila mtu ana mbinu zake. Ile collab tuliopanga mimi na kina MC ilikuwa kweli tufanye, lakini imekuja kuvurugika baada ya mimi kupata matatizo, kwa sababu nilipopata ile pale mazingira ya ushindi nini, nilikaa kama mwezi mmoja baada nifanye safari ya kwenda kufanya naye kazi, ila baada ya Mazingira hayo ya kwenda kufanya naye kazi, vimatatizo matatizo vya hapa na pale vikanitokea na mimi nikashindwa kwenda kufanya naye kazi, ila kolabo bado iko pale pale. Kweli tuliandaa pati na pati tuliifanya kwa sababu ya kusherehekea ushindi wetu tuliopokea katika mkoa wa Morogoro, kwa sababu ushindi kama ushindi kila mtu alitarajia upate, ila mpaka nimekuja kuupata mimi, na mimi nikasema sio vyema nikaula peke yangu ule ushindi, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki, kuna ndugu zangu, kuna wengi wengi waliokuwepo yani katika ile siku ya mashindano, hawakuona yani ni wasingependezwa mimi ni ile ile hela alafu sijawafanyia chochote. Kwa hiyo mimi kama mimi nikawafanyia party, nikawafanyia party. Baada ya kufanya party mambo yalienda, maandalizi ya party yalikuwa fresh, mipango ilikamilika kama ilivyopangwa. Na namshukuru Brother Mocho naye aliunganisha mifumo ya kufanya hiyo kazi. Ina maana mipango yote tulioipanga ili tufanye party ikanyooka. Baada ya kunyooka katika upande wa wasanii wenzangu, baadhi ya wasanii wenzangu hawakutokea, ila kuna wasanii wenzangu wana hivi yani ile baridi yani safi, ila kuna wengine wanakukunja kabisa, yani mtu anakukunjia. Unaona kabisa maandalizi ya party, mtu anapoposti mtandaoni kuwa kaandaa party, afu wewe ni msanii mwenzie, afu hujatokea na ujumbe ule umeuona, yani umekufikia, ina maana hapo ni umemdharau, yani sijui nisemeje. Vitu kibao naweza nikaongea kutokana kwamba na wasanii wa Morogoro wengi hatupendani. Yaani ushindi wangu mimi wengine hawajauchukulia ile, mbona nomo tu, yani baridi, Mwamsela kashinda nini fresh. Ngoja tuende kwenye party tukaongea naye.
Aliki hapa naongea. Ndo maana mama mimi naumwa umwa naumwa sana. We mama mimi naumwa umwa naumwa mwanao. Jamani baba mimi naumwa umwa naumwa baba. Jamani baba mimi naumwa sana. We mama dunia ya leo, we dunia ya leo, jamani dunia ya leo, Amadi dunia ya leo, o jamani dunia ya leo imejaa malazi. 26 dunia ya leo imejaa magonjwa, si umeona? O jamani dunia ya leo imejaa malazi. We Amadi dunia ya leo imejaa magonjwa, si umeona? Nasema kila nafsi itaonja umauti, lakini sisemi kwa ubaya. Jala binafsi nipo kitandani, macho yamefumba nimelala. We kila nafsi itaonja umauti, lakini sisemi kwa ubaya. Jala binafsi nipo kitandani, macho yamefumba nimelala. Diki siwezi sema tena na nyie, wala kuwaona ndugu zangu. Niliyofanya msinichukie, ikishafika siku yangu. Siwezi sema tena na nyie, wala kuwaona ndugu zangu. Niliyofanya msinichukie, ikishafika siku yangu. Amina jua wapo watakaofurahi msiba wangu nikifa ili watambe wao, wengine watalia sana kwa uchungu pale nikija kufa msanii wao.
Nilitoa nyimbo Naumwa kutokana kwamba duniani kweli maradhi yapo. Na nilitoa ile nyimbo nilifikiria kichwani kwamba nikiitoa hii ngoma kama maradhi yapo duniani, nikiitoa hii ngoma lazima watu wataipokea na watu wataikubali. Na mimi mwenyewe hiyo hiyo Naumwa niloiandika ilishai kunitokea. Ina maana ni wiki mbili tuseme zilizopita hapa nyuma ndio hilo swala lilinitokea. Yaani nyimbo niliimba before, alafu sasa hivi ndo nimeumwa sasa kweli. Yaani kipindi ambacho naimba ile nyimbo nilikuwa nimeimba kutokana na mandhari ya dunia niliyoyaona kutokana na maradhi yaliyokuwepo duniani. Ila kwa sasa hivi mimi mwenyewe alonitokea, yani mpaka nimeumwa ile nikaona kweli nilichokiimba kipo sahihi.
We mama mimi naumwa umwa naumwa mwana.
Ninachowaambia mashabiki zangu kwa mwaka huu nina surprise kibao. Yaani nina ngoma nyingi za kuachia mashabiki zangu na ngoma nyingi nitakazoachia kwa mwaka huu. Nahisi wenyewe mtaenjoy Wenyewe mnaijua, sina vya kuangusha wala sina mambo mengi, ila ninachowaomba mashabiki zangu ushirikiano wenu na sapoti kubwa kumsapoti msanii wenu mpaka mimi kufika mbali.